Watanzania wote wanabaki salama. Wanabaki salama kwa namna gani? Kwa namna ambavyo katika vituo vya mabasi, hasa mwendo kasi, vituo vikuu vya mabasi nchi nzima, kuhakikisha kwamba wanapata elimu, na elimu inayotolewa ni namna ya kuzuia maambukizo. Kwa mfano, wanapoingia kwenye stendi kuu za mabasi lazima wanawe mikono kwa vifaa tiba, lakini watakapoingia kwenye mabasi pia watanawishwa mikono ili kuhakikisha kwamba wanasafiri salama. Lakini baada ya safari pia watatakiwa pia kutumia vifaa tiba hivyo ili kuhakikisha kwamba wanabaki salama. Na wenzetu wa wataalamu wa afya wanasema kwamba njia ya maambukizo ni kukohoa, lakini kupiga chafya. Maji maji ndiyo yanayopelekea hali iendelee kuwa sio shwari. Kwa hiyo unaponawa mikono wakati wote, hasa kwenye bomba ambayo inatiririsha maji, ndiyo njia pekee ya kunusuru maisha yako, kujikinga. Lakini wanasema kwamba pengine mtu atapiga chafya na wadudu wale wakaingia kwenye sehemu ya nguo au mavazi yako, inachukua dakika masaa 9 wadudu hao kufa. Lakini kama ni sehemu ya kimiminika ni masaa 12. Kwa hiyo tunawaambia Watanzania na abiria wote kwa ujumla kwamba wanapokuwa pengine sehemu ya mavazi yao watayagusa au kuyashikashika, ni muhimu kunawa mikono hiyo, kwa sababu ndio njia pekee ambayo inakuwa ya maambukizo. Kwa hiyo tujizuie kwa namna hiyo ili tubaki salama. Kwa hiyo pia tunapokuwa kwenye vyombo vya usafiri, kuhakikisha kwamba hakuna msongamano mkubwa ambao unaweza kuwa kisababishi. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa na utii wa sheria bila shuruti, kama ambavyo tumeweza kubaini katika eneo hili la kituo cha Kimara. Wasimamizi wa kituo hiki kwa maana ya UDART na wasimamizi wa sheria kwa maana askari wako mahali hapa kuhakikisha kwamba abiria wanakuwa na foleni line mbili kwa maana ya kina mama na kina baba wanapoingia kwenye vyombo vya usafiri, ili kuondoa msongamano, lakini kupunguza idadi ya abiria ambao wataingia kwenye vyombo hivi. Kwa hiyo kwenye mlango wapo askari ambao wanahakikisha kwamba abiria wakishaenea kwenye chombo hicho, basi wanazuia na mlango unafungwa na gari linaendelea na safari. Kwa kufanya hivyo, na hakika kwamba wote tutabaki salama. Hofu, mashaka na sitofahamu, hakika ni kunawa mikono muda wote. Unapokuwa na hofu, unapokuwa na mashaka, nawa mikono yako kwa vifaa tiba au kwa kutumia sabuni hata ukiwa nyumbani. Ni jambo la heri, ni jambo ambalo litakuwa kizuizi cha kutokupata maambukizo ya ugonjwa huu ambao ni hatari. Kwa hiyo tukiwa wasikivu, na hakika kwamba sote kwa pamoja tutabaki salama. Lakini katika vituo vyote vya mabasi, hakika tufuate taratibu na maelekezo mbalimbali ambayo yanatolewa na wasimamizi wa eneo lile. Hapa tumeona kuna baadhi ya abiria wengine wanakwepa, hawataki kunawa kwa sababu pengine ya kutokuelewa, lakini kwa kutumia vyombo vya habari kwa maana ya radio, television, lakini mbashara kama ambavyo umeona gari la polisi linatoa matangazo ya ana kwa ana, ni kushadadia na kuhakikisha kwamba kila mmoja ambaye pengine hakubahatika kupata elimu kupitia vyombo vya habari kwa maana radio na TV, lakini mbashara aweze kuambulia maelezo yale ili naye aweze kuchukua tahadhari ya kunawa mikono, lakini kutumia vifaa tiba. Pengine tumegundua na wengine wanavaa gloves kwa ajili ya kujikinga, lakini si sahihi. Madaktari wanatuambia kwamba njia pekee ya kuzuia ugonjwa huu ni kunawa mikono, lakini kutumia dawa maalum ambayo tutaikuta katika vituo mbalimbali vya usafiri ambapo tutaitumia ili iweze kutunusuru na madhara au ugonjwa ambao sasa umeingia katika nchi yetu na duniani kote. Kwa hiyo cha msingi ni namna ya kuzuia, tusiwe na hofu wala mashaka. Cha msingi tusiwe na mihemko ambayo inapelekea kutupa hofu kubwa ambayo mwisho wa siku tutaingia kwenye matatizo.
Ndio. Tuendelee kufanya kazi.
Na
Hili ni janga la dunia. Unawakumbusha kitu gani madereva wa vyombo vya moto pamoja na wamiliki wa vyombo vya moto ambao wao wamepewa dhamana ya kusafirisha abiria, hasa katika swala zima la kuzidisha idadi ya abiria katika vyombo vyao husika?
Cha msingi madereva, lakini pia wahudumu kwenye vyombo vya usafiri. Hakika kuna clip ambazo zimetolewa na wizara husika Ambazo hakika nashauri kwamba waendelee kuzitumia kwenye vyombo. Kama ni flash basi watumie kwenye vyombo vyao vya usafiri badala ya kuonyesha michezo mingine ambayo haina maana kwa wakati tulio nao. Hakika kila mmoja akaguswa akatumia clip hizi kwa ajili ya kuwaelimisha abiria ambao wako kwenye vyombo vya usafiri, na madereva pia wakaendelea hata kutoa maneno machache wakati kabla ya safari na baada ya safari kwa abiria wao.
Ndio.
Hakika itatusaidia kila mmoja apate uelewa, lakini apate kujizuia wakati yuko maeneo mbalimbali ya usafiri, hata kama maeneo ya nyumbani na maeneo mengine yoyote ambayo tunaona kwamba ni hatarishi katika swala zima la kuzuia ugonjwa wa corona ambao.
Asante.
Asante.
Furaha yangu ni kuona kila Mtanzania anafahamu wajibu wake wa kupambana kuhusu virusi vya corona ambavyo vinasababisha ugonjwa wa COVID-19. Kwa pamoja tukifahamu nini ambacho inabidi kufanya, tukijua elimu gani ambayo inatolewa na Wizara ya Afya, basi moja kwa moja tutakuwa na haki na tutakuwa na nguvu ya kutokomeza virusi vya corona. Na kama unavyoona jeshi la polisi linachukua hatua zake, sisi wana barabarani pia tunachukua hatua zetu kuhakikisha kwamba elimu hii inakufikia wewe mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora, lakini pia na wewe inakubidi uwe balozi mzuri wa kuhakikisha kwamba unaipeleka elimu hii. Na si vibaya tukazungumza na baadhi ya watu ambao. Kaka, habari ya saizi?
Salama.
Nazungumza na nani?
Festo John, mkazi wa Kimara King'ongo.
Fesi John, mkazi wapi wewe? Mkazi wa Kimara. Fesi John, kwanza umenawa pale?
Nimenawa.
Unafahamu nini kuhusu corona?
Kwa maelezo tunayosikia ni sielewi chochote, lakini tunanawa kwa kuondoa bakteria.
Unataka kuondoa bakteria. Lakini unawaambia nini watu ambao wenyewe wamekuwa wakipuuzia kuto kunawa pale, ikiwa Wizara ya Afya imeeleza na imetoa elimu kuhusu ugonjwa wa corona?
Kwa jinsi hali ilivyokuja sijaona kama watu kupuuzia. Watu tunafuata masharti. Sijaona watu kupuuzia.
Asante sana.
Asante.
Naam, tulikuwa tunahitaji kufahamu kuhusu baadhi ya watu endapo wanajua kuhusiana na uelewa wowote wa virusi vya corona ambavyo mpaka hivi sasa Tanzania tumeshatangaziwa tayari kuna watu ambao wamegundulika wana virusi vya corona. Tuko mbashara kutoka kituo cha mwendokasi cha Kimara jijini Dar es Salaam katika swala zima la kuangalia sisi wana barabarani. Dada, habari yako? Habari yako?
Salama.
Nazungumza na nani?
Sakina.
Sakina, unafahamu nini kuhusu ugonjwa wa corona? Mtazamaji wa Channel 10, tuzungumze na abiria mwingine ambaye yuko hapa. Habari ya saizi?
Safi, habari yako?
Nazungumza na nani?
Na Joseph Jerome Ntomola wa Mbezi.
Mkazi wa wapi? Ndio. Unafahamu kitu gani kuhusiana na ugonjwa wa corona?
Nadhani ni ugonjwa mbaya, ugonjwa unatisha. Kwa hiyo inabidi kujikinga kama hivi, ukitoka nyumbani inabidi unawe na maji pale kwa ajili ya kujikinga na kuendelea na safari.
Je, umeipa familia yako elimu kuhusu swala la virusi vya corona?
Nimeshaipa. Ndio, nimeshaipa. Asante sana.
Shukrani. Furaha yangu nyingine ni kuona pia Watanzania wanafahamu kuhusu maambukizi ya virusi vya corona. Naomba nizungumze pia na abiria wa mwisho ambaye yupo katika kituo cha mwendokasi cha Kimara jijini Dar es Salaam. Hongera kwa kujilinda na maambukizi ya virusi vya corona.
Asante sana.
Nazungumza na nani?
Unazungumza na Monica Anthony, natokea Mbezi Luis, nasali KKKT Matosa kama mama mchungaji.
Mama mchungaji, umenawa?
Ndio. Nimenawa na nina sanitizer. Ndio.
Unafahamu nini kuhusu ugonjwa wa corona?
Kuhusu ugonjwa wa corona tumeambiwa kwamba ni ugonjwa hatari sana unaoambukiza kwa haraka kwa njia ya hewa. Kwa hiyo lazima tujilinde na huu ugonjwa. Na hata baba mchungaji amekazania sana kwamba waumini tufuate sheria, na hata kanisani kwetu tumeweka ndoo kama 5 hivi kwa ajili ya Jumapili.
Asante mama mchungaji, na tuendelee kuliombea Tanzania, lakini tuombee Afrika na dunia kiujumla.
Amina. Mungu ibariki Tanzania na Mungu tusaidie tusipate Tanzania ugonjwa wa corona.
Asante mama mchungaji.
Asante sana.
Furaha yangu pia ni kuona baadhi ya taasisi zinafahamu katika swala zima la kupambana na maambukizi ya virusi vya corona ambavyo vinasababisha ugonjwa wa COVID-19. Katika kituo cha mwendokasi hapa Kimara jijini Dar es Salaam, kuna utaratibu ambao wenzetu wa DART wameuweka kuhakikisha kwamba kila abiria ambapo anafika hapa basi ana jukumu la kunawa mikono kwa kutumia maji au sanitizer.
Basi Mtanzania mwenzangu, usichukulie poa, corona inaua. Mimi ni mwana barabarani Emmanuel Mwakapotela. Asante kwa mpiga picha Kim Geoffrey Magawa. Nikutakia utazamaji mwema wa Baragumu Live ndani ya Channel 10.
Na mtazamaji, tulikuwa tunapata elimu kutoka kwa